Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
الشيطان الرجيم. ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام الراشدين صلوات الله ربي وتسليما عليه. أحباب الرسول، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salamu.
Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala
Mu by'ukuri hashimwe hongere hashimagize Uhoraho Allah tabaraka wa taala.
alladhi maliki lmulku rabbi samawati wal ardi, ambaye ni mfalme wa wafalme,
Mu by'ukuri wewe ari we mwami, umwami w'abami.
aliumba mbingu na ardhi,
Uyu Allah tabaraka wa taala yaremye isi n'ijuru.
wa jamii nnas, na watu wote,
Mu by'ukuri kandi yongera arema n'abantu bose bayibako.
wa khalaqa lana ta'ama, na akaumba chakula na mimea.
Mu by'ukuri akanarema n'ibifungurwa n'ibyo dutera ngaha mu mirima yacu.
Sifa njema zinamstahiki Allah tabaraka wa taala,
Mu by'ukuri ugushima no gushimagizwa nta wundi muntu bibereye turetse Uhoraho umuremyi wacu Allah tabaraka wa taala.
Allah ambaye katufikisha muda kama huu, saa kama hii.
Huyu Allah tabaraka wa taala wewe yadushikanye muri aka kanya bavukanye Maisilamu.
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu,
Kuri ubwo rero mwene wacu Muislamu,
una budi ya kutokusema alhamdulillah.
mu by'ukuri nta mpamvu n'imwe yo kubuza kuvuga ati alhamdulillah.
Basi sema alhamdulillah.
Basi aho rero uri uvuge ati alhamdulillah.
Mama zangu,
Rero bamama bacu,
inwani yangu ya siku ya leo
mu by'ukuri inyigisho zacu zo kuri uno munsi
biidhnillah tabaraka wa taala,
ku bushobozi bwa Allah tabaraka wa taala,
akipenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala,
mu by'ukuri Uhoraho Allah tabaraka wa taala bidushimiye,
tutakuja kuishi na jambo lililokuwa lenye kutisha,
mu by'ukuri tuza kubana hamwe ku kintu gikomakomeye cyane.
na imani kila mmoja itakuja kumgonga mioyo yake.
Mu by'ukuri twizere kandi twizigire yuko icyo kintu kiza gukora ku mutima w'umuntu uwo ari we wese.
Mada yangu inasema hivi ifuatavyo:
Mu by'ukuri inyigisho yanjye ivuga ngo
mwenye atakayetafakari jambo hili,
mu by'ukuri uwuza guha agaciro iki kintu gikomeye,
basi mara kwa mara kawa ni mwenye kutafakari,
mu by'ukuri akaba ari umuntu ashobora kuza guha ubwenge bwiwe icyo kintu.
basi Allah tabaraka wa taala
Mu by'ukuri Uhoraho Allah tabaraka wa taala, mu by'ukuri Imana izomuha izawadi ziri ubwoko butatu bavukanye Abayisilamu.
atampa zawadi aina tatu, na si kila yoyote aliyekuwa Muislamu atakayepata zawadi hizo tatu.
Ariko kandi ntabwo ari umwisilamu ari wese azoronka izo zawadi zitatu.
Waweza kuwa ni Muislamu lakini usipate zawadi hizi tatu.
Mu by'ukuri ushobora kandi kuba uri n'umwisilamu ariko izo zawadi zitatu ntuzironke.
Yaweza kuwa Muislamu ukakuja kupata hasara badala yake ya kufarijika.
Mu by'ukuri ushobora no kuba umwisilamu ukazoza gusanga uri mu ruhombo inyuma yaho wari kuronka ibyiza uvukanye umwisilamu.
Kwa hiyo mama yangu, jifikirie jambo hili lifuatalo.
Mu by'ukuri rero wibaze kandi wongere wibaze iki kintu gikurikira mwene wacu umwisilamu.
Je, wajifikiri ni jambo lipi?
Wewe wibaza yuko ari ikintu kimuvukana umwisilamu.
Ni jambo hili lifuatalo.
Iri jambo rikurikira,
Hata leo yaweza kushangaa biidhnillah limetokea,
mu by'ukuri ushobora no gutangara uno munsi nyene ugasanga kirabonetse,
lakini wewe hujapata kutafakari.
ariko kandi we nturashobora gushyira mu bwenge ngo wibaze iryo jambo.
Ni jambo lipi hilo sasa lifuatalo?
Rero wibaze iryo jambo ko ari ijambo irihe muvukana umwisilamu?
Umauti.
Ni urupfu.
Yangu Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
Mwene wacu umwisilamu, intumwa y'Imana amahoro n'imigisha abe kuri we,
anazungumza katika hadithi yake al-Qudus
mu by'ukuri aravuga muri hadithi yiwe avuga ngo
akisema, ama yule mtu yoyote ambaye atakayejifikiria jambo hili,
ati mu by'ukuri urya muntu wese azokwiyumvira kuri iki kintu,
basi atapata zawadi tatu aina zifuatazo.
mu by'ukuri akiyumvira ku bijyanye n'urupfu, azoronka ibihembo bitatu muvukana umwisilamu.
Ama aidha, zawadi ya kwanza ifuatayo
Hama rero izawadi ya mbere rero ikurikira
utakayoipata ikiwa wewe utakuwa unajifikiria umauti mara kwa mara,
uzoronka mu gihe uzohora wibuka neza cyane urupfu buri umwanya, umwanya ku wundi, izawadi ya mbere uzoronka,
basi zawadi ya kwanza Allah tabaraka wa taala
Uhoraho Allah tabaraka wa taala, mu by'ukuri Allah azoguha ubuntu, kugira ubuntu muvukana umwisilamu.
atakupa taufiki wakati wa kufa kwako,
Igihe cyo gupfa kwawe,
kukumbuka kufanya toba,
mu by'ukuri azoguha ugupfa kwawe uze wibuke kwicuza no kwihana muvukanye Imisilamu.
ila kwa sharti moja tu, ukiwa ni mwenye kukumbuka mara kwa mara kifo.
Ariko rero ku kintu kimwe gusa, uri wa muntu ushobora kwama wibuka urupfu buri gihe.
Allah tabaraka wa taala ametuzungumzia kunako Al-Qur'an Al-Quds
Mu by'ukuri Uhoraho Allah tabaraka wa taala aratubwira ibijyanye na Qur'an.
katika suratu An-Nasr,
Na
aya sura ya pili aya ya 3. Allah tabaraka wa taala anazungumza,
Uhoraho aravuga ngo
fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Allah, sikiliza kisa Allah tabaraka wa taala anaeleza katika Qur'an,
umviriza aya majambo Uhoraho Allah tabaraka wa taala avuga muri Qur'an,
basi mtakase Mola wako
ati mu by'ukuri wubahe kandi wongere wubahirize Uhoraho,
na mshukuru Allah tabaraka wa taala,
wongere kandi umushime, wongere umushimagize,
na Allah tabaraka wa taala mshukuru
kandi wongere umushime muvukanye Umuislamu, wongere kandi umusabe ikigongwe.
na umuombe msamaha, kwa hakika yeye ni mwingi wa huruma, ni mwingi mwenye kusamehe.
Mu by'ukuri kubera we mu by'ukuri ni wenyine impuhwe kandi ni wenyine imbabazi.
Ni jukumu lako Muislamu,
Ni kuri wewe no ku ruhande rwawe mwene wacu Muislamu.
umauti usikuje kukuta pasina wewe kufanya tauba.
Mu by'ukuri urupfu ntiruze rugushikire utigeze wihana.
Hivi wajua kuwa ni uchungu uliokuwa wenye ajabu gani?
Mu by'ukuri uzi mbega ni umubabaro ungana gute kuri uwo munsi w'ibihano.
Mashallah, umefanya khairati nyingi,
Ushobora kuba warakoze ibikorwa byiza byinshi imbere, ugasanga waratangiza isadaka, mu by'ukuri waragiye no guhiji,
ulitoa sadaka, ulikwenda kuhiji, hata umekuja katika vikao vya kheri,
ushobora no kuba waraza mu byicaro nk'ibi bifite akamaro,
lakini unakuja kuhesabiwa katika vitabu vyako kuwa wewe ni sifuri.
mu by'ukuri ukazoza kwisanga mu bitabo byawe wandikiwe zeru.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kifo chako ulikufa katika kifo kibaya,
Kubera iki? Mu by'ukuri we kubera wapfuye urupfu ruhambaye, ntiwigeze wihana n'umwanya n'umwe.
haukufanya tauba. Ndugu yangu Muislamu, fursa hii uliyokuwa nayo adhima,
Mwene wacu Muislamu, mu by'ukuri ku ngeso nziza usanzwe ufise Muislamu,
basi ni jukumu lako
ni wewe ku ruhande rwawe n'igikorwa cyawe umwanya ku mwanya.
kila mara, ukiwa utakuwa ni mwingi wa kufanya makosa,
Mu by'ukuri kubera uri umuntu umwanya ku mwanya ukora amakosa,
basi tafakari kukumbuka kifo na huku ukifanya istighfar,
mu by'ukuri uhore wibuka buri munsi, wibuka urupfu muvukanye Muislamu.
na huku ukifanya istighfar,
No ngaho kuri urwo ruhande wongera usaba ikigongo uhayagiza Uhoraho muvukanye Muislamu, ubwira umuremyi wawe Allah tabaraka wa taala
ukimwambia Allah tabaraka wa taala, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ya Allah, hakika yangu mimi natubu kwako, narejea kwako,
ati ewe Mana yacu, ati mu by'ukuri jewe, ati mu by'ukuri ndihanye kandi ngarutse kuri wewe, ati mu by'ukuri kandi sinzosubira gusubira muri aya makosa.
na kamwe sintorejea kosa hilo. Ndugu yangu, ili upate kukubaliwa msamaha wako,
Mwene wacu Muislamu, kugira ngo ushobore kwemererwa igisabisho cyawe,
sikiliza kwanza sharti za kukubaliwa kwa toba,
mu by'ukuri wumvirize rero ibintu bigutuma wemererwa ibisabisho byawe.
sharti ambazo angalau tatu
Ibi ni ukuvuga rero ibi ni ibintu bitatu bivyerekana
onyesha kuwa mtu ukitaka kuomba toba mpaka uwe na viigizo hivi, sharti hizi tatu zifuatazo.
biboneka neza ushaka gusaba ikigongwe yuko utegereza kumanza kwisunga ivyo bintu.
Aidha, sharti ya kwanza,
Kuri ubwo rero ikimenyetso ca mbere,
kuiacha dhambi hiyo ambayo unayoifanya.
mu by'ukuri kureka ico caha wari usanzwe ukora,
Lakini wakuta mtu dunia imempumbaza,
ariko ugasanga umuntu isi yaramaze kumutwara kabisa.
anakwambia mimi siachi dhambi yoyote,
Mu by'ukuri ugasanga ni umuntu aguma avuga ati jewe iki caha sinshobora kugiha, ati ni ukuri n'abashehe barabikora,
hata mashehe wafanza. Licha ya hiyo, hata tutakuwa wengi, mimi si ndio nitakayekuwa wa kwanza kuingia motoni.
ati mu by'ukuri kandi bikora benshi, sije nzoja mu muriro jenyene.
Lakini sikiliza jinsi Allah tabaraka wa taala alivyotueleza katika Qur'ani,
Mu by'ukuri uce wumviriza uko Imana Uhoraho Allah abitubwira mu gitabo ciranda Qur'an,
wama alhayata ad-dunya wama alhayata ad-dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa dunia
ati mu by'ukuri isi,
isipokuwa tunapita.
ati mu by'ukuri isi ni ukucaho gusa turengana.
Kwa nini ndugu yangu wewe usitubu?
Ati kubera iki mwene wacu udasaba imbabazi Imana Uhoraho?
Allah anaeleza tena ndani ya Qur'ani al-Qudus,
Mu by'ukuri kandi akabandanya atubwira amajambo akomeye mu gitabo ciranda Qur'an,
tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ewe binadamu,
ati emwe mwe biremwa abantu, By'ukuri mwihane ukuri ko kwihana.
Rasulillah Mustafa Muhammad,
Intumwa y'Imana Muhammad, amahoro y'Imana abe kuri we.
katika hadithi yake anatuelezea
Mu by'ukuri mu hadisi waratubwira ngo
kuwa yeye kwa siku moja kwa mara anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha mara moja,
ati mu by'ukuri umwanya ku mwanya intumwa y'Imana isaba ikigongwe rimwe rimwe kuri ico gihe.
ambaye ana madhambi,
Mu by'ukuri kandi nta n'ivyaha afise.
ambaye tunajua ni Habibullah, ambaye ni kipenzi cha Allah,
Tunasanze tuzi by'ukuri yuko ari umukunzi w'Imana.
lakini aomba msamaha.
Mu by'ukuri kandi wewe agasaba ikigongwe.
Wewe ni nani sasa?
Wewe urinde muri aka kanya?
Kwa sababu gani usimwombe Mwenyezi Mungu msamaha, ambaye Allah tabaraka wa taala amemtukuza Mtume Muhammad?
Kubera ko utosaba Imana ikigongwe Mu by'ukuri iyi ntumwa y'Imana yo Imana yamushize hejuru maze ikamuha igarade Wewe umaze gukora ibyaha bingana gute?
Umeshatukuzwa na mangapi? Lakini tazama, anatubu kwa Mwenyezi Mungu.
Ariko rero urabe iyi ntumwa y'Imana yo irasaba ikigongwe ijoro n'umutaga.
Sharti ya kwanza ili upate kukubaliwa toba yako,
Ico ni ikintu ca mbere kugira ngo ushobore kwemererwa kureka icyaha mwene wacu Muislamu.
kuiacha dhambi, Lakini nafsi yako inasema hapana,
Ariko umutima wawe ukakubwira ati mu by'ukuri ntibishoboka.
Lakini tambua kuwa sote tunapita ndugu yangu.
Ariko umenye neza mwene wacu Muislamu, Aha twese turi ku rugendo mwene wacu.
Wafalme, wafalme,
Abami bavukana Isilamu, ababosi n'abakire, n'abamasikina abakene,
matajiri, masikini na wengine kadhalika, wako wapi?
n'abandi n'abandi bavukana bayisilamu Bari hehe muri aka kanya?
Tazama Firauni lanatullah alayhi,
Muraba akarorero Farawo. Farawo yari umuntu ahambaye, yari umuntu w'umutajiri akomakomeye, yari umuntu agaragara akomeye w'ibiguvu.
alikuwa ni tajiri, akijiona, alikuwa handsome boy kabisa, Lakini tazama yuko wapi?
Muri aka kanya ari hehe?
Ambaye alikuwa akijiita haje, nafahamu kisa alikuwa akijiita,
Mu by'ukuri murazi izina yahora yiyitwa.
Alikuwa akijiita ana rabbukumul a'la, kwa yeye ni Mungu. Isitoshi,
Mu by'ukuri yahora yiyita ko ari umuntu ari Imana bavukana.
Isitoshi anajiita Mungu kana kwamba anasema kuwa ni Mungu kuliko hata Mungu aliyekuwa huko mbinguni.
Wewe yahora yiyita Imana isumba n'Imana dusenga ijoro n'umutaga bavukana bayisilamu.
Hii historia yake yuko wapi sasa?
Mu by'ukuri inkuru yiwe cyari kisa gihambaye.
Allah ametupatia mfano katika Qur'an.
Imana rero ikirabiduha nk'akarorero mu gitabo
Ili sisi qaumu Muhammad, qaumu ya Muhammad, sisi watu wa Muhammad,
kugira ngo twebwe abantu b'intumwa y'Imana Muhammad,
tuje kupata ibra, mafunzo,
kugira ngo tuze kuronka inyigisho zihambaye aho hantu.
lakini sisi Hatujashughulishi na jambo hilo.
Ariko twebwe ntabwo twihatira, ntabwo iki kintu tukibona nk'ikintu gisanzwe.
Tizame Nabiyullah Nuhu alayhi salatu wassalam.
Duce turaba ari intumwa y'Imana Nuhu, amahoro
Baadhi ya wanazuoni wanazungumza kuwa ameishi takriban miaka 100 kama sijapata kusahau,
Abantu b'abamenyi bavuga ngo mu by'ukuri bivugwa yuko yabayeho imyaka 100 mbese n'iyirenga, Nyamba tutihenze.
kama sijapata kusahau. Tizama, wewe ushafikisha miaka mingapi?
Urabe rero, Wewe umaze gushika mu myaka ingahe?
Tazama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama
Urabe, intumwa y'Imana Muhammad, amahoro n'Imana abe kuri we,
alizungumza, umma wangu, yule ambaye atakayebahatika na kupata chance
avuga ati emwe bantu banje, ati mu by'ukuri ninde muntu azogerageza kuronka umugisha maze ngo aronke iyo chance bavugana
Al Layla TV. Elimu ya uhakika.